Kuniambia wewe umeshindwa kumuua Ntanzi, aliyakuwa mimi nimekuteua wewe na nikakupa nguvu ya kwenda kuiteketeza ile familia. Unawezaje kuniambia umeshindwa sasa?
Samahani mtukufu Malkia, nilipofika kwake Ntanzi kuna nguvu ya ajabu, lakini pia Ntanzi pamoja na dada yake wamevaa vitu vyenye nguvu vyenye kutisha vinavyonizuia mimi kufanya kazi yangu, lakini nimefanikiwa kumweka Ntanzi kwenye njia yangu. Sijui hata nifanye nini.
Samira, hebu nitazame. Unajua ni binti mrembo katika himaya yangu. Unaweza ukatumia nguvu kupitia urembo wako na kumteka Ntanzi.
Malkia, nahisi la kutumia uzuri haitafaa.
Malkia wangu, hebu nenda ukatumia urembo wako ukamteketeze Ntanzi, nilipize kisasi kupitia mdogo wangu. Umenielewa?
Sawa mtukufu Malkia.
Na wewe subiri zamu yako, usitie kielele ninavyoagiza. Nenda Samira.
Wewe tena. Jana wakati tunatoka polini uliniambia utafika nyumbani lakini ukaishia njiani. Na leo tena asubuhi umeniitia hapa. Basi twende hata nyumbani ukatia hata baraka.
Hapana Tanzi, huwa si vyema mwanamke kuona kwa mwanaume kabla ya kuolewa, na isitoshe mimi ni mgeni hapa, ila usijali. Pia nimefurahishwa sana na ukarimu wako Tanzi. Tanzi ni mkarimu sana, ila ipo siku na mimi pia atakupeleka kwenye himaya yetu. Malkia akikuona atafurahi sana.
Sawa. Lakini twende basi nikakutambulisha hata kwa dada yangu akujue. Lakini sio unakuwa unaishia nje hapa njiani, inakuwa sio vizuri. Samira.
Hapana, takuja siku nyingine, usijali.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ningetamani siku moja ukakaa nyumbani tukala hata chakula cha mchana.
Ni vyema ukanisindikiza.
Sawa. Twende basi.
Amani ya himaya yetu iwe juu yako mfalme.
Na kwako pia. Mtonge, ni nani aliyeamuru maaskari waondoke katika mipaka yetu?
Ni mimi baba.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Hii yote ni kukuthibitishia kwamba mimi ni kijana wa namna gani. Kijana shupavu ambaye nina nguvu na nafaa kuwa mfalme.
Ni nani aliyekuthibitisha kwamba wewe unafaa kuwa mfalme katika himaya hii? Mtonge, wewe ni damu yangu. Unatakiwa ubaki hapa hapa nyumbani. Wewe usubiri kula tu.
Kijana gani ambaye anaweza kwenda katika mipaka na kuondoa maaskari wote na kuwaachia watu wanaingia katika himaya yetu heti kwa kisingizio kwamba tu ni wafanyabiashara? Kwa uthibitisho huo, wewe unaonyesha kabisa kwamba hufai kuwa mfalme katika himaya hii, maana inaonyesha una huruma na watu wako. Wewe hufai kuwa mfalme katika himaya hii. Nipishe nipite.
Mtukufu Ntonge, kuna wakati lazima turuhusu hekima na busara za mfalme zifanye kazi. Mimi naona mawazo ya mfalme yako sawa.
Kimekuleta nini kwetu? Nakuuliza wewe, kimekuleta nini kwenye kiwanja chetu? Hivi wewe kapumbu wewe, mbona uelewi? Kimekuleta nini katika kiwanja chetu? Anakuomba utoke.
Mwanyoka, ukweli utabaki kuwa ukweli tu, na mapenzi yatabaki kuwa mapenzi, na damu itabaki kuwa damu. Kilichonileta hapa ni kupata nafasi ya kuweza kulea hiyo mimba na baadaye niweze kuishi na mwanangu. Na hiyo mimba ni ya kwangu mimi, sio ya yule mpuzi.
Kelele wewe! Hivi ni nani anayeweza kuzaa na wewe? Nimeshasema hii mimba ni ya Ndale. Alafu nishakwambia sitaki ukanyage kwetu, naomba utoke. Ondoka! Ondoka kabla sijapita kantanzi.
Mwanyoka, najua kosa langu ni kukuingilia kimwili pasipo ridhaa yako, lakini naomba nafasi kuilea hiyo mimba ili niweze kuishi na mwanangu.
Baba, ondoka!
Naondoka, ila damu yangu nitairudia.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Tanzi, najua utashtushwa sana kwa mimi kukuita wewe hapa, lakini mimi nimekuita kwa lengo moja tu, nalo ni kuja kukupa pole kwa kumpoteza baba yako kipindi kirefu sana, ambaye alikuwa jemedari shujaa na mwindaji mashuhuri sana katika himaya yetu.
Lakini pia kumpoteza mama yako Malkia ambaye alikuwa ni mtu wa kuigwa katika himaya yetu hii. Nataka nikupe kisa kimoja. Hapo zamani kulikuwa na mfalme. Mfalme huyo aliwaita wanahimaya katika himaya ya mfalme na kuwaambia kuwa yeye yupo karibu kufa, hivyo hayupo tayari kabisa kumwachia himaya mtoto wake, bali yupo tayari kumwachia himaya mtu yoyote ambaye atakayefaulu mitihani yake. Hivyo basi aliweza kuwapatia mbegu wanahimaya wote na kuwaamuru kuwa waende wakazioteshe, na baada ya hapo waweze kuzirejesha. Mara baada ya wanahimaya kwenda kuotesha zile mbegu, alitokea kijana mmoja akamwambia mama yake, mama, mbona mimi mbegu zangu hazioti, lakini mbegu za wenzangu zote zimeota? Mama yake akamwambia, zipeleke hivyo hivyo kwa mfalme. Hivyo basi wale vijana wa himaya wakapeleka zile mbegu zao, na ndipo mfalme akawaambia kwamba nyinyi ambao mmeleta hizi mbegu zenu, inaonekana kwamba moja kwa moja mmeenda kutumia mbegu za uongo, na ndio maana mkaniletea mbegu kama hizi. Lakini mwenzenu ameleta mbegu zile zile ambazo nilizompatia. Kwa hiyo huyu ndio mkweli. Ntanzi, siku moja nitatumia ushujaa wako kuipamba himaya hii.
Samahani mtukufu mfalme, sijaelewa unamaanisha nini.
Hapana, hapana baba, hii haiko sawa. Kwa mazungumzo ambayo ulikuwa unazungumza, ina maana unataka kumpa Ntanzi ufalme wa himaya hii? Hapana, mimi ndio mfalme wa himaya hii na ndiye mlisi wako, sio Ntanzi.
Nyamaza! Unawezaje kuingilia katikati maneno yangu?
Hapana baba, hii haiko sawa, haiko sawa baba. Mimi ndo mlisi wako, mimi ndo mfalme naye kulisi wewe na sio Ntanzi. Ntanzi, kia Ntanzi, mfalme atabaki kuwa mfalme tu na sio wewe, mfalme wa maigizo.
Ina maana familia nzima ina kinga? Haiwezekani. Lazima nifanye kitu.
Ndale,
Kipumbu, karibu. Mbona sura yako inaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo? Vipi, kuna heri?
siku ya leo ni nusu shari nusu heri. Ndale, kitu usichokijua kwa Mwanyoka, ile mimba sio ya kwako, ni ya kwangu mimi. Sasa basi, ameamua kukupa kwa kuwa anakupenda. Basi lea kuwa na msimamo huo huo, usije ukakaa ukafikiria kuwa na Mwanyoka, fanya kitu kibaya.
Mwanaume wa kweli huwa hatishii kwa maneno, bali kwa vitendo. Na usichokijua katika ufalme wangu wa akili mwangu, sijawahi kumfikiria Mwanyoka yeye pamoja na mtoto wake, kwa sababu Mwanyoka ni mwanamke mshenzi, mpumbavu na mjinga kabisa.
Ndale, usimuite mwanamke anayempenda katika maisha yangu mpumbavu. Kuomba jambo dogo tu, kaa mbali na Mwanyoka.
We binti, unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Unatokea wapi?
Natokea kwenye himaya ya pili.
Na hapa upo kwa nani?
Nimetoka kwa Tanzi.
Mtanzi?
Yeah.
Sawa.
Mwadiladila walelo mwadiladila mwadiladila walelo mwadiladila ya Malalila je mwanani nalile babu kwa nasamba mwalalile kwasia mwadiladila walelo mwadiladila mwadiladila walelo mwadiladila mwadiladila walelo mwadiladila mwadiladila walelo mwadiladila. Zoka, Zoka, naomba nisikilize. Mizimu ya himaya yangu haiwezi kukuacha salama. Jibadilishe na ujitokeze kwenye umbo lako la kawaida, hivyo huwezi kunitisha mimi. Najua wewe ni nyoka mkubwa sana tena sana, ila kwako mimi ni mdogo. Jitokeze kwenye umbo la kibinadamu ili nikuone vizuri. Mganga Aguba hajawahi kuogopa.
Nguvu sana kwa kupitia mizimu yako kuniona umbo langu. Mganga Aguba, nakuhurumia sana. Ipo siku moja nitakumeza, nitakuhifadhi katika umbo langu siku 15. Hakika nitakumeza tena, nije nikutafune tafune. Mganga Aguba,
Wacha! Wacha maneno ya kunitisha. Mimi ndio mganga Aguba, mtabibu wa himaya hii. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni nyoka mdogo sana kwangu, na katika himaya yetu najua kila kitu, najua kila kitu. Mimi ndio mtabibu kupitia mizimu na miungu ya himaya yetu bado iko na mimi. Labda nikwambie, natambua pia uwepo wa mtoto wako katika himaya yetu. Binti yako nyoka yupo kwenye himaya yangu, hilo nalitambua.
najua leo sijaja kugombana na wewe, nimekuja kukuonya. Achana na yeye familia mzee Konge, mimi na vita nayo.
Zoka, naomba nisikilize. Mimi ni mtabibu na kazi yangu ni kuwalinda wanahimaya wangu. Kwa nini mnakuwa mna vita na wanadamu aliyakuwa nyinyi hamuishi katika himaya yetu? Na ndio maana tuliwatimua. Labda nikwambie kitu, hakuna mtakachoweza hata siku moja.
Hizo kinga ulizowapa ni kazi bure. Kuna binti yangu mimi nimemtuma, atamaliza kila kitu. Na kwenda mganga Aguba.
Ndailela, ndailela we.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.